Bana, tuko na Pili Kitimtim hapa.
Congratulations.
Yaani wewe umenisusa
Mwah, mwah. You deserve it.
kiasi hicho.
Mimi wewe nikwambie hi.
Hey.
Mwah, mwah.
Mama.
Nilikuambiaje wakati unaanza sanaa?
Hey baby.
Nilikuambiaje wakati unaanza sanaa?
Nisiache.
Ehe, usiache.
Itanifikisha mbali.
Itakufanyaje? Where are you right now?
Itanifikisha mbali. I'm here.
You are here. Umeshinda tu, sio hujashinda?
Nimeshinda.
Nilikwambia don't give up. Na usitoe pusi. You see where you are right now? Come on.
Bana, wakiwa wanapongezana kama unavyofahamu kwamba hawa ni baadhi ya watu ambao wamejinyakulia tuzo kama vile Kitimtim ambavyo wamechukua tuzo pale. Habari yako?
Salama salama.
Kundi lenu mmechukua tuzo pale.
Yes.
Hebu tuelezee furaha yenu kwanza.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi ni Kitimtim na ni program kubwa sana iko kwenye DSTV Maisha Magic Bongo na imekuwa ikizalisha wachekeshaji time to time. Sisi ni watu wa TV na leo tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunashukuru sana mashabiki zetu. Yes.
Watu waitamani kukuona ukienda pale, hapo yale makashikashi ya kwenda kuchukua, lakini kadri ilivyokuwa wanaitwa alienda watu wengine, wewe ukuonekana.
Ehe.
Nini ilitokea?
Mimi nilikuwa na emergency kidogo, nimefika hapo na mwanangu akawa amepata issue kidogo, kwa hiyo nikapeleka hospitali nikamaliza, wamerudi naye na mimi nikaingia.
Kwa hiyo taarifa ya kupata kwenu tuzo ilikukuta ukiwa wapi?
Imenikuta niko hospitali kabisa. Ndo napigiwa na wanangu kina Masantula, natumiwa and I was like niko hospitali na hivi na ma makeup na mtoto, lakini nimesema lazima nije hapa. Yes, I'm so happy.
Ni neno gani ambao unaweza kuliweka au mchoro wa namna gani unaweza kauweka leo ukasema ukaunganisha furaha yako na uchukuaji wa tuzo kwenye kundi lenu la Kitimtim?
Bwana, sanaa inalipa. Sanaa ni biashara na sanaa inalipa. Nadhani katuzo kale umekaona kaja kenyewe kamekuja na hela. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana na tunamshukuru Mama Samia, na sisi tunamwambiaje, sisi tunaendelea kupiga kazi. Sio hapa tu, tunataka tupate na tuzo za Oscar na za kila sehemu. Yes.
Kuchukua tuzo kwa kundi lenu, watu waitamani kuona au walikuwa wakifahamu kwamba leo lazima utakuja na baba watoto hata kama maski atakuwa kaveshwa na vitu kama hivyo, lakini ajionee faida na kazi kubwa ambayo umeifanya. Kwa nini umekuja peke yako?
Baba yuko kazini na mimi hii ni sekta yangu. Alafu maski ya kumtosha leo ilikuwa haipo.
Upande wako,
Kuhusu nini labda?
furaha yako.
Mimi nina furaha sana. Yaani tuna furaha. Huyu dadangu amekuwa akiniambia Neila, usiache kufanya stand up kwa sababu wewe unajua. Nakumbuka nishaikuja nyumbani kwake ukaniandikia seti.
Yes.
Yeah, nimeenda nimefanya vizuri. Neila nenda fanya hivi, fanya hivi. Lakini leo niko hapa nahisi umefurahi sana, si ndio?
Sana, sana, sana.
Amefurahi sana kuniona nimefanya vizuri, niko hapa leo nimepokea tuzo kwa kile kitu ambacho ananiambia fanya hivi mdogo wangu. Amekuwa ni mtu ambaye akinirekebisha. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa sababu najua ninawa motivate na okay, kumbe huyu msichana anapambana.
Lakini wewe pia umepata bahati ya kupanda kwenye stage na kuperform mbele ya Mheshimiwa Rais. Vitu gani ambavyo ulikuwa unazingatia kwenye performance yako ili kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais anafurahi na anafurahia kile ambacho ulikuwa ukikifanya kwenye stage?
Ehe. Labda niseme kwamba kitu ambacho nimezingatia sana ni maneno yale mbwa ile nasemaga wanaume sana in deep, na nimezuia sana hiyo kwa sababu nisilete ukakasi mbele ya rais wetu akashindwa kutabasamu akaona, unajua akishacheka rais acheka matusi. So unaelewa? Kwa hiyo tumekuwa ni watu ambao tunajua kwamba kwa hiyo stand up ni kitu ambacho unatakiwa usome ujue unachekesha nini, uko wapi, sehemu gani, unaongea nini na nani. Kwa hiyo watakuchukuliaje? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakufanya ujue unaongea nini mbele ya nani na nani. Hivyo. Kwa hiyo ni
Wakati unaitengeneza script yako, kuona kwamba kuna vitu vinaweza kupungua kwenye performance yako sababu ya kutokutumia baadhi ya maneno ambayo unayatumia kwenye show nyingine.
yes, vimepungua lakini sijaangalia kupungua kwake. Kitu ambacho nimeangalia ni ile kwamba Neila nimeweza kufanya mbele ya rais stand up comedy leo na nimefanya vizuri, nimechukua tuzo. Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa sana. Nahisi nina furaha zaidi hata ya zaidi ya kufanya vizuri. Mimi ninachoshukuru kwamba nimepanda mbele ya rais nimechekesha.
Na hii itakuwa ni show yako ambayo ina namba gani? Kuanzia namba 1, 2 mpaka 3, wakati namba 1 ndio namba kubwa zaidi katika show ambazo ushawahi kuzifanya.
Nahisi hii itakuwa ya kwanza kabisa kwa sababu ndio show yangu ya kwanza kuperform mbele ya rais.
Neno lako.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunasema mitano tena, mama hana deni, mama ameyamaliza yote. Kwa hiyo ameshatufungulia njia. Mwanzo tulikuwa tunafanya sanaa, mimi sikuwahi kujua kama naweza nikafanya sanaa nikalipwa leo, nikapewa hela leo. Nilikuwa sijui, mimi nilikuwa nahesabika tu mjinga mjinga fulani, lakini leo nimepewa heshima, hata watu wataniheshimu sasa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu na kwa comedians wote, na tunasema kwamba tutazidi kupambana, tutazidi kufanya kazi sana, tutazidi kuchekesha sana, kuandika sana ili tufanye vizuri zaidi, wasione kwamba kumbe walikuwa tu wanataka rais afike afu waishie hapo.
Nahisi.
Hongera sana.
Asante sana kakaangu.
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam, kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania milioni 2,300,000 tu, na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni, fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali, vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.